Kila mtu anayetuangalia. Ndugu mtazamaji unayetuangalia, jina la Yesu libarikiwe. Tunaingia katika mfululizo wa pili wa kujifunza maombi. Tulisema hivi, wakati tunaona wanafunzi wa Yesu wanaishi na Yesu, kuna kitu walikiomba kwa Yesu ambacho hatujaona sana watu wakiomba kwa viongozi wao wa kiroho. Wao walifundishwa mambo mengi na Yesu, mambo ya ufalme wa Mungu, mambo ya jehanamu, mambo ya jinsi ya kuishi na mwingine, kama mpende jirani yako, watendeni watu vitu mnavyotaka mtendewe ninyi, achilieni mtaachiliwa, social life. Lakini pia walifundishwa jinsi ya kuhubiri kwamba mtakapoingia nyumba yote tamkeni amani, na watakao taka kutowapokea kung'uteni mavumbi, amani yenu mtaondoka nayo. Walifundishwa vitu vingi, lakini kuna kitu ambacho kwa upekee tunaona wanasema wao wenyewe wafundishwe. Nilisema hivi kwamba walikaa sehemu wakaona maisha ya Yesu jinsi yalivyo, ni kama Yesu alikuwa hakwami kwenye jambo lolote. Wako kwenye harusi, juisi imepungua, wanaona anafanya miujiza ile harusi ya Kana, maji ya chooni anageuza na kuwa divai tamu kuliko ya kwanza. Walikuwa kwenye bahari, kuna bahari na leta machafuko, tunaona wakaona Yesu anasema na bahari, kitu ambacho hawajawahi kukiona, inatulia. Walikuwa wamemwacha wametangulia na mtumbwi, wakashangaa Yesu anatembea juu ya maji, kitu ambacho hawajawahi ona mwanadamu anafanya. Walikuwa wanaona mama mmoja wa Naini anatoka na jeneza, mtoto wake wa pekee amefariki. Wakashangaa Yesu analigusa jeneza, akamwonea huruma, akamuinua yule mtoto akiwa amefariki. Kuna mambo mengi ya ajabu. Walikuwa wameishiwa kodi, kama unavyoweza kuishiwa kodi ya nyumba au kodi ya frame yako. Wakampelekea mahitaji hayo, wakaona Yesu anafanya kirahisi sana. Akamwambia mkamkamate samaki, na yule samaki wa kwanza mtakayemkamata atakuwa na fedha mnahitaji kulipa kodi na zaidi hapo. Kweli walienda wakamkamata samaki, wakamkuta ana zile shekeli ambazo walikuwa wanazihitaji. So maisha ya Yesu yalikuwa expression ya ever winning life, yalikuwa maelezo au madhihirisho ya maisha ya kushinda na ushindi. Ndio maana hawakustajabu aliposema mimi nimeushinda ulimwengu. Maana kusema nimeushinda ulimwengu sio kwamba Yesu alikuwa anagombana na dunia kama hii. Yesu alikuwa anagombana na mfumo unaotawala dunia hii, ndio maana alisema nimeushinda ulimwengu. Ulimwengu ni mfumo, wote tunajua. Alipokuwa anasema nimeushinda ulimwengu, anaongelea underworld, ulimwengu unaotawala dunia hii kutoa malango ya kuzimu, ulimwengu wa cosmos. So tunapojifunza maombi, tuanze kwanza kwa kina ili uanze kuthamini maombi kwa upya. Katika yote hayo walimwona Yesu akiwa na jitihada sana ya maombi. Hata wakati wao wanachaguliwa, tunaona katika Luka 6:12 Biblia inasema hivi, Yesu akakesha usiku kucha akimwomba Mungu, ndipo akashuka kuwachagua watu. Kwa hiyo Yesu hakuwa anafanya uchaguzi wa biashara au uchaguzi wa kusafiri au uchaguzi wa kuoa au uchaguzi kama leo tunafanya machaguzi mengi. Ni wapendwa, ninachagua kuishi na mtu au kufanya naye biashara, ninachagua kusafiri kwenda sehemu fulani pasipo maombi. Ni aje kiasi gani tumeingia kwenye matatizo? Ni kwa sababu hatujajua nguvu ya maombi. Ulimwengu huu ni wa ajabu sana. Tangu nimeanza kuishi nimeona ulimwengu una mwingiliano mkubwa na ulimwengu usioonekana.
Tunapoona mfumo huu wa maisha haya yanayoonekana, ninajaribu kushangaa sana kwamba mfumo huu unatawaliwa na mfumo usioonekana, invisible world. Na hicho ndicho ambacho watu hawaelewi, na naendelea kuwakumbusha wapendwa wote, pay your mental attention please, you have to listen to me. Nimetumwa na Mungu niseme haya na yatakusaidia. Paulo anasema kugombana kwetu si juu ya damu na nyama. Manake eneo lolote lile ambalo watu wanashindana, iwe ni uchumi, iwe ni kwenda kanisani, iwe ni kuwa watakatifu, iwe ni mfumo wa maisha ya amani kwenye familia, chochote kilichoingiliwa, unaelewa ninachokisema, kinatoka ulimwengu wa roho. Ni ajabu sana kwamba watu hawana mzigo na ulimwengu wa roho, kwa sababu shetani anajaribu kuwapofusha kwamba wanapoishi mwilini ni mwilini tu, hakuna cha kiroho kinachohusika na mwilini. Life is spiritual. Life is spiritual. Leo hii tunaposimama katika platform hii ya neno la Mungu, tunasimama katika platform ya ufunuo. Kwa kuna kitu Mungu anakifunua, unaanza kujua okay, tatizo langu linatoka wapi? Kama tatizo linatoka ulimwengu wa roho, maombi kwako ni lazima. Na ndivyo ilivyo na ni kweli. Hakuna tatizo ambalo linaanza tu hewani ukaliona limekutokea katika mwili lisiwe lina root cause, lisiwe lina mizizi ulimwengu wa roho. So wanafunzi tunaona kitu gani cha ziada, kwa sababu wameobserve, they did the observation very careful about the life of Jesus. Walifanya maangalizo kwa nini maisha ya Yesu yanakuwa super katika kila eneo. Wakagundua namna ambavyo Yesu alikuwa anaomba, kwa sababu kimsingi sio tu alikotoka, kimsingi alivyokuwa anaomba, walijua kabisa kwamba Yesu ni Masihi ndio, lakini alikuwa mwanadamu kama wao, ila kitu gani kilimtofautisha ni namna alivyokuwa anaomba. Biblia inasema hivi, wakasema Yesu, tufundishe jinsi ya kusali. Sasa ukisoma maandiko yanaonyesha ya kwamba watu waombe, na watu hawaelewi kwa nini waombe. Na kama wanaelewa basi wanaelewa kiasi. Wangekuwa wanaelewa kwa level hii ambayo Mungu anatuchukua, maombi ingekuwa ni kitu kama unavyovuta hewa. Ungeomba kama anavyosema katika Efeso 6:18, kila wakati mkiomba katika Roho. Eti kila wakati ukiomba. Imagine. Au unaweza ukaomba kila wakati, unapokula, unaposafiri, uko kwenye kikao, eti ukaomba, uombe katika Roho. How come? Maana kuna level za maombi ambazo hatujajua. Na hata wakati mwingine ni kufikiria kwamba watumishi wengi wa Mungu wamesema silaha za Roho labda ni dirii ya haki, chapeo wokovu, ngao ya imani, msimamo wa kweli, utayari wa Injili. Wamesahau silaha ambayo Bwana amenifunulia. Ukisoma kule mbele, angalia Waefeso 6, kuna silaha ambayo haisemwi sana, zinasemwa hizi zingine katika Waefeso 6. Okay, hebu tusome maandiko matakatifu, Waefeso 6 mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza ushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, kuvaa adili ya kifuani na kufungiwa miguu tayari upatayo kwa injili ya amani. Zaidi ya hayo yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Angalia, watu wanaishia hapo. Halafu silaha nyingine ambayo huwa iongelea, angalia mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu kuwaombea watakatifu wote. Haleluya. Hebu ona Okay, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Siri ya maombi ni kubwa sana ulimwengu wa leo, kwa sababu mtu aliumbwa ili atawale, lakini utawala wake unatokana na kinachomtawala. Utawala wa mtu yeyote unatokana na kinachomtawala. Kwa Mungu alisema sasa na tuumbe mtu wa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Sio tukatawale pamoja nao, wakatawale. Kwa tuna sura ya Mungu na mfano wa Mungu, lakini tunatawala. Tunatawala, na hapo ndipo palipoanza shida, kwa sababu Mungu anasema wakatawale, sio tukatawale pamoja nao. Tunapotaka ile sura na mfano wa Mungu vidhirike, labda sura ya Mungu upole, utakatifu, utajiri, utukufu, hiyo ni sura ya Mungu. Umenielewa? Mungu ukimwona na sura ya utukufu na sura ya utajiri, unataka idhirike kwenye maisha yako, inakujeje? Sura ya mpenyo, Mungu hazuii na chochote, kama ambavyo anasema uende wapi jifiche na uso wa Bwana, hata kuzimu yupo. Kwa Mungu hazuii na chochote, na wewe ukawa mtu wa mpenyo, sura ya Mungu unaipateje? Na yeye anasema wakatawali, manake lile neno wakatawali, manake tumewapa utawala wetu, ila wakatawale wao, na ili watawale wao watahitaji watuarike sisi, tuwape nguvu ya kutawala wao. Na mwaliko, maombi ni mwaliko wa kumwalika Mungu kuingia kwenye maisha yetu, kwenye kila eneo kuingia kwenye utawala wetu, kwenye kila eneo kuingia kwenye mipango yetu, kwenye kila eneo kuingia kwenye rekodi na vitu vingine ambavyo vinatuhusu. Sasa katika nyanja zote za maisha, in all walk of life, katika nyanja zote za maisha unaona maombi yanahitajika. Utajuaje? Angalia Waefeso 4:6, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Okay, let's say nisikilize. Umewahi kuomba kwa ajili ya ujenzi, unaenda ujenzi? Au umewahi kuomba kwa ajili ya shule, unaenda kusoma? Au umewahi kuomba kwa ajili ya mahusiano, unayeanza kuanza? Au umewahi kuomba kwa ajili ya huduma, au unaenda tu chuo cha uchungaji kwenda kusoma? Umewahi kusoma kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya huduma kama Yesu alivyoomba siku 40 kwa ajili ya huduma? Umewahi kuomba? Au unajua Mungu tu anaongea upuuzi? Au unajua Mungu anaongea kitu chepesi sana anaposema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali? Hayo maneno ni mazito sana, nimekuwa nikiyarudia. You have to pay mental attention and to be very serious hapo, kwamba kwa nini Mungu anahusisha kila neno kuomba na kusali? Kuna nini kwenye maombi katika kila kitu tunachokifanya? In everything that we are doing, what is the essence of prayer? Kuna msingi gani wa maombi katika kila tunachokifanya? Kila tunachokifanya eti kinahitaji maombi au kama? Nisikilize mtu wa Mungu. Wakati Mungu ananipa wito huu wa maombi, nimeshukuru sana kwa sababu kanisa, hata mara ya kwanza Yesu hakuwapiga watu wa kusema nyumba hii itakuwa nyumba ya ibada. Alisema katika ile nani Luka 11, Luka 19, I mean, Luka 19 mstari wa 43 anasema nyumba yangu itakuwa nyumba, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio pango la wanyang'anyi. Sasa kuna kitu ambacho hatujaelewa. Yesu anasema mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hana kitu kwako. Yesu kuna maneno anasema Mungu wa dunia hii. Alisema maneno mengi ambayo tunajiuliza, jamani, mkuu si ni Yesu? Mungu si ni Baba? Kwa nini tena Paulo aseme Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu? Kuna Mungu mwingine? Umewahi kusikia watu wanaoenda kwa waganga? Waganga wanajiteteaje? Wanasema na sisi tunamwomba Mungu, kwa wasiseme sisi ni wa shetani. Lakini Mungu anayemuomba ni huyo huyo shetani. So kumbe kuna Mungu wa dunia hii. Sasa nisikilize, Mungu ni mtawala. Na ukisoma maneno mengine ya ajabu sana, Yesu anasema katika ile Yohana 10 mstari wa 34, waliojiliwa na neno amewaita wao ni miungu. Waliojiliwa na neno ameitwa wao ni miungu. My God. Anasema ninyi ndinyi wana wa aliye juu.
Wakati watu wanashangaa Wayahudi kwamba kwa nini Yesu anajiita Mungu, akasema hata wanaokolewa na neno wanaitwa Mungu. Lakini angalia sasa, hiyo ni nafasi ya wapendwa kuwa miungu. Maombi yanakufanya uingie kwenye nafasi ya uungu, kama Musa alivyoambiwa na Mungu, utakuwa Mungu kwa Farao. Hivyo umewahi kujua siri hiyo? Utakuwa Mungu kwa Farao. Hiyo ni neema ya ajabu sana. Kwa mtu mwombaji ni zaidi ya miungu ya kijiji, kwa sababu uungu wake ni wa Mungu wa kweli, sio ule uungu wa shetani aliyopata kwa njia ya Adamu kutenda dhambi akachukua utawala. Kuna siri ya ajabu sana. Kwa tunapoomba tunamwalika Mungu sehemu ya utawala wetu. Ndio maana tunasema tawala Bwana. Unapo mwelekea Mungu unajua yeye si mwokozi tu, ni Bwana, manake anatawala, anatawala na kumiliki ili umiliki. Haleluya. Ulimwengu huu sasa una siri. Kwa nini ukaweke msingi wa maombi kama msingi mkubwa? Na kama Yesu alivyoongea kwamba tena imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Praying without ceasing. Ngoja nikwambie siri. Ulimwengu unatawaliwa na roho. Na hizi roho pamoja na roho wa Mungu zinapokuja kutawala zinaleta mambo matatu ambayo wengi wanajikuta wanayafanya pasipo kujua wako chini ya hizo roho. Wanajikuta wako kwenye hayo mambo. Kwa tunapoomba tunatoka kwenye mfumo wa roho za kuzimu za shetani, tunaingia kwenye mfumo wa Mungu. Unaweza ukawa unaenda kusali hauombi, uko kwenye mfumo wa shetani. Ndio maana mtu anaweza akawa anaenda kusali alafu akimwangalia binti kanisani anaanza kumtamani. Yuko kwenye mfumo wa pepo anayetawala watu kwenye eneo alilopo kwa njia ya tamaa. Unaweza kushangaa mtu anaenda kanisani anasali lakini anajaribiwa kuchukua mtandio wa mtu asirudishe. Yuko kwenye mfumo wa pepo anayetawala kwa njia ya wizi na dhuluma. Unaweza kushangaa mtu anaenda kanisani anaishia kugombana wanakwaya au viongozi wake. Ni kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye mfumo wa pepo anayetawala watu wa njia ya magomvi na ghadhabu na kila dhoruba na Babeli yote na machafuko yote. Kwa unakuta sasa huyu mtu ni kama anaenda wa Mungu ila sio rafiki wa Mungu. Kwa nini? Biblia inasema mtu akipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Umewahi jiuliza watu wangapi wanaipenda dunia? Unasema hawa wanatangaza Injili, wamevaa uchi uchi kama watu mabinti wa koka wamevaa vikaptura. Vikaptura wanatangaza, oh, tuna mkutano, tutakuwa na siku 5 za uzuri wa Yesu. Sasa angalia walivyovaa. Wameshikwa na roho ya kuzimu ambayo inatawala mtaani, na wao sasa wanaongea kitu kizuri ila kwa staili ya mavazi ya kikapu. Ndio maana anasema alitajai jina la Bwana na aache uovu. Ataacheje uovu? Maombi yanavunja muunganiko wa uovu, yanavunja muunganiko wa kutawaliwa na mkuu wa uwezo wa anga. Watu wengi hawajajua unapokuwa sehemu kama maombi hayakutawali, basi ujue unatawaliwa na ufalme wa giza. Lazima maombi yakutawale, uwe prayerful. Ndio maana maombi sio karama, maombi ni mahusiano. Unapohusiana na Mungu sawa sawa, lazima utaomba, kwa sababu maombi ni kusema na Mungu. Kwa ni muhimu sana ukajua ya kwamba kusema na Mungu hakukupi kuwa kama ulivyo. Unaposema na Mungu unasafiri ulimwengu leo. Unatoka kwenye utawala wa hii dunia, unaenda kwenye utawala ulio juu ya hii dunia. Utawala huo ni wa Yesu, maana Yesu ni jina lipitalo majina yote. Maana yake kuna majina ya falme na mamlaka zinazotawala. Iwe ni Apollyon, iwe ni Mammon, iwe ni Ariton, aina yote Asmodee, mapepo yote yenye nguvu duniani, iwe ni beasti, vyovyote vile. Lakini unapoomba unakuwa juu. Ndio anasema ni mapo mamlaka kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote. Na hapo sasa ndipo panaingia kasoro kwamba mtu anasema tu Yesu amemshindia hata pasipo maombi.
Lakini maombi ni kukanyaga uwezo wa nguvu zote za shetani. Lazima uingie hatua ya kukanyaga ili uwe na mamlaka. Lazima uende ukazitoe, tena ufuate utaratibu wote wa kuzitoa ili zile fedha ulizopewa ili uwe nazo. Ndivyo ilivyo, uwezo kuwa na uwezo wa mamlaka ya kimungu mpaka umeomba. Unapoomba unaikanyaga ile mamlaka. Unachokanyaga kinakuwa chini, maana yake unakuwa juu ya mfumo unaowatawala wengine. Kukanyaga ni kuweka kitu chini yako, maana yake unakuwa juu ya mfumo unaowatawala wengine, huu mfumo wa dunia hii. Kwa mtu anapoomba nini kinatokea? Anasema katika Waefeso 2:6 ametufufua. Kwa kuna hali inafufuka hata kama ilikuwa imekufa. Maybe upendo umekufa unafufuka. Bidii yako ilikuwa imekufa ya kimungu inafufuka. Unapoomba kila kitu kizuri kinafufuka. Nisikilize, unapoomba kila kitu kizuri kinafufuka. Ile hali ya moto wa Mungu ya kusukuma kufanya, driving force ya kusukuma kufanya injili. Labda ujasiri wa kutangaza injili kwa umekufa unafufuka. Chochote kizuri kinafufuka. Kizuri kinafufuka, kibali chako kinafufuka, iwe ni ofisini, iwe ni wapi, kinafufuka. Yes, utisho uliokuwa nao unafufuka. Anasema katika Waefeso 2:6 anasema akatufufua na kutuketisha katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo Yesu. Sasa ukisoma ile Waefeso 1:20 anasema Yesu aliyofanya Mungu katika Kristo akamfufua na kumketisha juu ya sultani na enzi na mamlaka na viti vyote vya enzi kwa ajili ya kanisa, na akavitiisha vitu vyote viwe chini ya miguu ya kanisa. Ambapo sasa hapo kuna mwingiliano ya kwamba kanisa litatawala kwa njia ya maombi. Ndio maana anasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ukuhani, makuhani walikuwa kwa ajili ya maombi. Na hata leo kila mtu anayeokoka ni tofauti na zamani ya Agano la Kale. Sasa hivi kila mtu anayeokoka ni kuhani, kwa sababu wokovu ni kuwa kiongozi wa maombi. Makuhani walikuwa viongozi wa maombi, kujiombea wao na wengine. Wanasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Maana yake wokovu ni kuingia kwenye ufalme, na ule ufalme utaendelea kusimama mahali ulipo na mahali unapoishi kwa njia ya maombi. Ndio maana sisi ni makuhani wa kifalme. Sasa umeelewa, anapogusa ufalme hajagusa dini, manake akisema ufalme anamaanisha power, nguvu. Kwa tunapoongelea nguvu, tunajua kabisa kuna kitu tunashindana nacho, maana alipokuwa anasema Yesu, kaeni Yerusalemu muombe hata mtakapopokea nguvu. Wapokee nguvu za nini? Za kugombana watu mtaani? Hapana. Hatukuwahi kuona wakina Petro anagombana na watu kama wakina John Cena na kama wakina Great God. Hawakuwa wanafanya mieleka ya mwilini. Lakini kuna kitu walikuwa wanashindana nacho. Paulo anakuja kukifunua kwamba kwa maana kugombana kwetu, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka zilizopo ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, yaani ulimwengu huu ambao wengi hawauoni kwa macho haya. Sasa nisikilize, very important, tunapoendelea na somo hili katika mlima huu, kwamba maombi yana kazi ya kuingilia mfumo unaotawala. Hakuna mtu atakayeepuka mfumo wa shetani pasipo maombi. Na ndio maana mara zote Yesu alisema tena, imewapasa kumwomba Mungu wala wasikate tamaa. Tena imewapasa kuomba siku zote. Ukisoma katika Zaburi anasema mtakeni Bwana, manake ombeni. Mtakeni Bwana alafu mtakeni na nguvu zake. Siku zote. Sio siku moja, siku zote. Kwa nini? Kwa nini? Utawala unaenda na masaa. Mtu mwingine anasema aliomba kesho. Ngoja nikufafanulie hapa umuhimu wa kuomba kila siku. Utawala unaenda na masaa, kwa sababu hizi falme zinatawala kwa njia ya masaa. Angalia ya kwamba jua linatawala masaa 10 na ngapi? 12, na giza hivyo hivyo linatawala masaa 12. So mchana unatawala masaa 12 na usiku unatawala masaa 12. Ukijumlisha mchana na usiku ni masaa 24, siku moja imeshakamilika, the full day hiyo. Sasa unapoingia kwenye siku moja, Unapoingia siku nyingine tayari kuna kitu kinakuja kingine. Ndio maana ukisoma Maombolezo 3, nisikilize kwa makini, 23, anasema ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Kwa kila siku ina uangamivu wake. Utajuaje? Kwa nini anasema sasa hizo huruma ni mpya kila siku asubuhi, ndio maana hatuangamii. Kwa kila asubuhi unahitaji mwendo mwingine wa kuanza kumtafuta Mungu. Kwa kabla ya asubuhi, iombee asubuhi ili uiandae asubuhi. Tunajua kabisa maisha mazuri ya mtu kesho ni yale anayoandaa sasa. So vivyo hivyo, kwa nini uombe kila siku? Ni muhimu ukajua ya kwamba nguvu zinazotawala. Unaweza ukawa jana ulishinda kabisa roho ya mauti, leo ikakuweza kama hautaendelea kuomba. Ndio maana tunamuona Yesu aliendelea kuomba mpaka anapoelekea kufa. Hakuomba tu kwa sababu anaenda kwenye mkutano. Hakuomba tu kwa sababu anaenda Samaria au kwa Gerasi au Kapernaum. Hakuomba tu kwamba anaenda kwa Wayahudi kwenda kuhubiri. Aliomba mpaka anapoelekea kufa. Na hata msalabani bado aliomba akasema, Eloi Eloi, Mungu wangu lama sabakitani, mbona umeniacha? Alienda kuomba mpaka dakika ya mwisho. Anasema akalia akasema imekwisha. Yote hayo yalikuwa maombi. Oh, haleluya. Unampenda Yesu? Unaona kwamba maisha yake yalikamilishwa na maombi mpaka pumzi ya mwisho. Lezo hoshaka, nasikia nguvu za Mungu sasa. Kwa ni muhimu sana ukajua kwa nini Yesu aliomba siku zote. Na wakati mwingine alitofautiana sana na kitu ambacho tunakifanya leo. Tunakifanya leo kama watumishi wa Mungu. Tunajaribu kuorganize vitu vingi ya kufanya injili, maybe ni uimbaji na vitu vingine, maandalizi ya fedha. Lakini tunaona Yesu alijaribu sana kukaa muda mrefu na Mungu kuliko na watu kwa njia ya maombi. Leo hii watumishi wa Mungu ni muhimu sana wakahudumiwa na Mungu muda mrefu kuliko kuwahudumia watu. Sometimes mimi maisha yangu ninapenda kukaa kwenye maombi kuliko kuhubiri, kwa sababu huwa naona ninapata vitu vizuri kwenye maombi kuliko kwenye mahubiri. Sometimes kama utaendelea kuhubiri pasipo maombi ya kutosha, utajikuta unawahubiria wengine, wewe Mungu anakukataa. Kwa sababu hata mhubiri usipokuwa na maombi ya kutosha, nisikilize, labda una neema uinjilisti au walimu au ni wewe ni apostle, ni nabii, ni muhimu sana ukajua msingi wa maombi na muda wa kutosha. Naongelea eneo la muda katika maombi yako. Anasema hamjakaa na mimi hata lisali moja. Kama mhubiri anapenda kuhubiri, oh, nina hamu ya kuona watu wanaokoka, nina hamu ya kuona watu wanabarikiwa, wanaishi maisha matakatifu, au nina hamu ya kuona watu wanainuliwa kiuchumi. Nikaandaa somo, nikaandaa kongamano, lakini sijawa na muda wa kuomba ipasavyo. Maana yake nimeingia kwenye vita ambayo nitasema neno ambalo ni tofauti na ninavyoishi. Mhubiri mzuri ni yule anayehubiri anachokiishi, na mhubiri hawezi kuhubiri anachokiishi kama haombi sawasawa. Yesu alikuwa injili iliyo hai kwa sababu unaona aliomba sawasawa siku 40, na hata baada ya siku zile 40 ametoka na uwezo wa nguvu. Biblia inasema Luka 4:14 anasema alitoka na nguvu za Roho kwa sababu alikuwa kwenye maombi mazito sana. Habari zake zikaenea. Habari zake zikaenea. Zilieneaje? Kwa sababu alikuwa anahubiri anakiishi, anachokiishi. Leo tuna changamoto ya tunachokihubiri mara nyingi hatukiishi. Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine, mimi nikawa mtu mkatalifu. Naongea hivi chini ya nguvu na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mapepo hayajali unahubiri utakatifu, yanaweza yakafanya ukawa kinyume na huo utakatifu. Mapepo hayajali unahubiri kuhusu nguvu za Mungu, yanaweza yakafanya ukawa kinyume na nguvu za Mungu hizo, ukashangaa hata wachawi wanakunyanyasa. No matter unaongea kiasi gani. Ndio maana viongozi wa kiroho hawatakiwi sana kuongea mambo mazuri, kwa sababu hayo shetani hayamtishi. Ukiongea mambo mazuri ya kwenye Biblia, usifikiri ndio utawabadilisha watu au utajibadilisha wewe. Unahitaji uwe na nguvu ya maombi itakayofanya lile neno unaloliongea liwe hai tena liwe na nguvu. Lile neno liwe roho tena liwe uzima. Naomba unisikilize kwa makini, muhimu sana. Na ndio maana nasema mimi wanapenda kuomba kuliko kuhubiri, kwa sababu ninachokihubiri natamani nikiishi. Ninachokihubiri natamani nikiishi. Haleluya. Hiyo ni sehemu ya ajabu sana. Sasa ulimwengu huwa ukoje? Kila mtu anapokuja katika civilization ya ulimwengu huu, Kuna kitu kinaanza kumweka awe kama wengine. Hicho kitu ni ufalme unaotawala. Nimesema cosmos. Katika pandemonium world, katika ulimwengu wa falme na mamlaka za giza, hizo pandemonium world zinamweka mtu katika hali ambayo atajikuta tu anaingia kwenye mfumo, kama ambavyo wote tuna mfumo wa kuvaa suruali wanaume na wanawake wanavaa sketi au blouse. Hatujaona sana mwanaume ametembea na blouse na kimini, labda yuko mtaani. Watu hata watoto watamshangilia sana wakimwona hiyo siku, kwa sababu ameenda kinyume na mfumo. Unajua kwa nini maombi yanaleta shida hata mtaani? Kwa sababu unaweza ukafungulia redio mtu asiwe na shida, au ukaweka sherehe mtu wasilete mashtaka yote. Lakini utakapoanzisha maombi usiku au ni mchana, utaona majirani hasa ambao wameokoka wanaanza kusema unakosa hekima. Kwa nini? Kwa sababu wanahisi maombi yanawapigia kelele. Kwa nini tu maombi yameonekana yana shida ya kelele? Kwa sababu unapoomba, nisikilize, nataka uelewe kuna nguvu zinatawala ulimwengu na zinajua utatoka kwenye utawala wao unapoanza kuomba. Yaani unapoanza kuomba, umenielewa ninachosema? Unatoka kwenye utawala huu. Kuomba ni kama kufa. Okay? Kuomba ni kufa katika matawala ya ulimwengu na kuwa hai katika utawala wa Yesu. Ndio maana nasema katika kujisifu katika ile Wakorintho 10 mstari wa 4, anasema Wakorintho 4:10 anasema hivi, ninakufa kila siku nikichukua kuuawa kwake Yesu Kristo katika mwili wangu ili uzima wa Yesu uzidihishwe ndani. Kwa unapoomba unachukua kuuawa kwa Yesu ili na wewe ufe katika mambo ya dunia hii, alafu uzima wa Yesu unaanza kuonekana ndani. Kwa unapoomba unatoka kwenye mfumo.